Alright, Mapi African Channel uko na mimi Mapinduzi Mtembezi. Leo nakuonesha sehemu hii ya Iringa, ni hapa ukitoka mtaa wa Mtwa ama Kitanzini. Ehe, Kitanzini kama unashuka kuelekea Ipogolo unaweza ukaamua kutumia shortcut hii hapa, unaweza kuiona hii, unaweza ukapandisha ukaenda ukatokea kule juu sokoni, alafu ukaingia town, na ni mazoezi tosha kabisa. Humu anapanda na baiskeli kwa huku pembeni unakoona huku pembeni kuna njia unaweza ukapanda baiskeli yako taratibu, lakini kwa sisi waenda kwa miguu pia unaweza ukatembea kwa miguu. Kwa nilipandisha asubuhi nikatoka jasho la kutosha. Sasa narudi Ipogolo ili nikakamate Mwafrika za kwenda Kilolo Boma la Ng'ombe. Saizi kwa hiyo unaweza kuona jinsi panavyovutia, yani ukipanda na kushuka hapa huku pia yako haya matangazo haya ya waganga nini, lakini masaji huku sioni. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mto hapo umetoka kule juu, maji yanakuwa yanatiririka humo. Uzuri sasa hivi ni kiangazi, kwa hiyo maji si mengi sana na utelezi sio mkubwa sana. Yes, sasa hizi unaweza kaona barabara imepita juu hapo. Ehe, kama unavyoona kuna gari hiyo, fikiri ni fuso fulani hiyo inapita hapo. Bajaji kama kawa. Ehe. Hii ni Iringa, sehemu moja ya kuvutia sana. Yes, wacha sisi tuendelee kuna safari. Tapita chini hapa. Oh yes. Tapita chini hapa. Unaweza kaona barabara iko juu huko, sisi tunapita chini. Tumetokea kule, naona pia wananchi kutoka kwenye shughuli zao. Aha. Tanzania ni nzuri sana, Tanzania ni nzuri sana. Iringa ni patamu. Kwa hiyo tutakwenda mpaka Ipogolo. Hapa pia asubuhi kuna watu wanakuwa wanapiga zoezi hapa. Naona bwana, mambo fulani hivi, mazingira ya kuvutia kweli kweli. Unaweza kaona sisi tunaendelea huku. Upande wa kulia huku unakoona kuna msitu fulani, sio msitu, miti miti fulani mchanganyiko mchanganyiko. Ni moja ya sehemu ambazo mto Ruaha unapita humo. Takuonesha somewhere kule chini, tukifika takuonesha pia mto Ruaha. Kwa hiyo hii ni Iringa, hii ni Iringa. Yes, moja ya mikoa ambayo imebarikiwa sana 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 ni mkoa huu wa Iringa. Naona humo mlima humo nyuma humo ndo town, maana sisi tumetokea kule kule. Sasa tunatembea na mguu hii kurudi, sema kwa sababu labda jua ni kali, lakini haichoshi sana, lakini wakati wa kupanda my friend lazima kajasho kembamba kakutoke, hata kama ni asubuhi ile kunakuwa na baridi, lakini ukitembea kutoka hapo Ipogolo alafu uende manake ufate hii njia mpaka town, Upande zile ngazi nilizokuonyesha pale mwanzoni, lazima kajasho kembamba kakutoke. Unless uwe ni mwenyeji wa miaka mingi sana, usitembee haraka haraka. Naona Wahehe wametuandikia pale, sisi Wahehe ni wasafi, tunza mazingira, usitupe taka ovyo. Yes, na ikumbuka kwamba mji huu wa Iringa ni miongoni mwa manispaa hii ya Iringa ni miongoni mwa manispaa ambazo zimekuwa zikishika nafasi za juu kwenye mashindano yale ya manispaa au majiji, yeah, I think ni manispaa, yes, manispaa ambazo ni safi, Iringa, Moshi, unaweza ukaona kule kuna maji maji fulani yako kwa chini hivi, ndo mto Ruaha ule unapita humo. Mto Ruaha. Sisi tunaendelea tu na safari yetu kwenda kuzitafuta Mwafrika ama Alimwene. Yeah, naweza tukakutana na Ali Mwene pia. Aha. Dogo mambo, naweza kukutana na Ali Mwene pale Idete, sijui nitawahi ipi pandisha Kilolo, lakini nakuonesha tu mambo haya. Aha. Naona mto ule kule, ehe, mto Ruaha huo ule pale, unaweza ukaona kuna maji chini humo. Yes, huo sasa ni mto Ruaha. Ehe, Iringa hii mambo safi kabisa. Aha. Tunakula zetu, tunapiga zetu TZ11 mpaka Ipogolo pale katulie. Tanzania inapendeza sana, moja ya mikoa ambayo imebarikiwa ni huu wa Iringa. Yes, mingine pia, lakini huu wa Iringa sio mchezo. Yes, chuma hiyo hapo kimbinyiko chuma yangu hiyo ya siku nikienda Dodoma hiyo chuma moja hivi matata sana. Yes, kimbinyiko hiyo bila shaka imetokea hiyo ya saa sita saizi itakuwa imetoka Mbeya hivi, itakuwa imetoka Mbeya hiyo, Mbeya, sababu za Njombe huwa zinapita mapema zaidi saa 4:30 pale, unakuta zishapita hapa. Mbeya ndo saa 5:30 sita hapo, ambao ndo hiyo. Thank you. Yes. Kwa hiyo nakula kulia hapa, naenda. Aha. Natembea tu mdogo mdogo. Na wadau wengine nao wanafanya shughuli zao huku. Tukaona kuna kilimo, kuna mzee analima kule, safi kabisa. Miwa hiyo hapo inauzwa, makaranga, mambo yanaendelea namna hiyo. Shika moja, mambo yanaendelea. Aha. Mambo ni mazuri kabisa. Ah, sema jua la leo kidogo, jua limechachamaa leo, jua limechachamaa. Aha. Unaweza ukaona hapa. Yes, hii ndo Ruaha sasa, ndo Ruaha. Unaweza ukauona huo hapo, safi. Maji hayo yanatiririka, maji hayo. Aha. Chakula zetu hapa chini taratibu. Wakati maji yakiwa mengi huku tunakopita huku huwa yanapita mpaka huku tukopita pembeni. Sasa tumepita pembeni hapa.
Kwa maji yakiwa mengi anajaa, na wakati mwingine anajaa mpaka huku juu, yanapita hiki njia kinakuwa kimepotea kabisa. Yes, ndio ule pale, sisi tumetokea kule. Yes, huo Iringa fulani hivi unyama. Yeah, it's amazing. Na kwa wale ambao wangependa kufanya fanya mazoezi, kwa labda ambao wanafanya biashara mjini, soko kuu, wapi, au kama una shughuli zako tu, sio lazima iwe biashara. Kuna shortcut hii hapa hii. Na maua mazuri hayo hapo. Shortcut hii ngoja tuende nayo. Alikuwa anasema kama mtu unafanya mishe zako town, inaweza kuwa biashara, inaweza kawa hata unaenda mara moja moja, kama mimi sio mara zote na kwenda huku, lakini mara moja moja anakuwa na safari za town. Kwa hiyo nikifika pale, hata kama gari niliyokuja nayo inaenda mpaka Mlandege kule ambako ni karibu, ni mjini actually, huwa napenda kushuka Ipogolo. Shashuka Ipogolo pale ili nitembee tu kwenye haya mazingira mazuri ya mkoa wa Iringa, labda ukute nina haraka ya ajabu. Tumetoka kule mbali kule, unakoona kule kule kule, ukitoka kule ndo town kwa mbele yake. Ehe, kwa hiyo kama nilivyosema, mimi huwa napenda tu kutembea kwa sababu partly ni kama it's very refreshing kutizama mazingira ya asili. Naona mazingira ya asili, miti nini, alafu unapiga zoezi pia. Ambayo sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya. Unatoka kajasho fulani kembamba. Yeah. Tushafika barabara hii ambayo barabara kuu ya Iringa Mbeya. Huku mbele tunakuelekea huku nakoona kule, ni tunaelekea Mbeya, barabara Mbeya, maana unaenda unapita Mafinga, unapita Makambako pale. Sasa ukishafika Makambako unaweza ukaamua ukiingia kushoto unakuwa unaenda Njombe, unatoboza Songea pia huko. Lakini ukifika Makambako pale ukiamua kunyosha moja kwa moja badala ya kuingia kushoto, lakini utakuwa unaelekea Mbeya, Mbeya Tunduma huko. Kwa Tanzania yetu hii tamu sana. Alafu huku sasa manake huku ni Dar. Yaani ukinyoosha badala ya kuchepuka kushoto. Ukichepuka kushoto ndio unaenda tulikotokea. Ukinyoosha moja kwa moja manake ni unaenda stendi kuu ya Igumbilo ambayo ndio stendi kuu ya mkoa wa Dodoma wa Iringa. Ukitoka hapo ndio unanyosha kwenda unapita Morogoro then Dar. Yes. Kwa hiyo bado tunaelekea sisi, tutakunja hapa, itabidi nivuke hapa kwa tahadhari, kwa tahadhari vuke hapa kwa sababu mimi siendi Mbeya. Hapa naingia kushoto, naingia kushoto. Sasa ndio tutakuwa tumefika stendi ya Ipogolo ambayo ndiyo tunapata usafiri wa kwenda Kilolo. Chuma hicho hapo Walimwene. Chuma hicho hapo Walimwene. Hichi kinakwenda Idete na nyuma pale wameweka chata fulani Madiba. Mnyama sana. Ni Scania fulani hivi ambazo aha.
Scania fulani ngumu, eh? Huku ukileta gari fulani fulani hivi haziwezi kutoboa kwa sababu barabara ni za vumbi, kama unavyoona kibao chetu kile pale cha Kilolo hicho hapo Kilolo. Yes, kwa hapo ndo tunapandisha kuelekea wapi? Kilolo. Nataka niwahi hiyo hiyo Alimwene hiyo ya Idete hiyo. Yes. Hizi sio Alimwene, sio za zamani sana. Miaka ya nyuma kulikuwa na Mwafrika, kulikuwa na vitu laini, chata moja ya zamani sana, brandi ya zamani sana ambayo saa hizi nafikiri haipo tena. Haipo. Kwa saa hizi inabidi nipande Alimwene au Mwafrika. Mwafrika bado zipo. Mwafrika zimekaa. Mwafrika zimekaa. Kwa mimi inabidi nikachukue Alimwene hivi. Alimwene shaiona pale, chuma kile pale kinarudi nyuma kile kina paki. Alimwene hiyo Scania fulani. Huwezi ukaelewa haya mambo kama huna D3, sio mbili, hapa ni D3. Ngoja nikawahi city pale nipandishe Kilolo. Hizi zingine hizi unazoona zinaenda Mafinga, bado ni town town huko, lakini sisi tunakula ile pale, tunakula vumbi kidogo mpaka Kilolo. Asante sana, hiyo ndiyo Iringa. Bye bye.